Asante kuangalia Active Sport. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Niambie.
Napenda kuita VAR ya Africa. VAR ya Africa ina tabu gani?
2007.
Ina shida gani hasa? Kwa nini
Alafu ile kwake
haitupatii kile tunachokihitaji?
Haina shida. VAR ka VAR haina shida, ni kama ya Ulaya, ila inaendeleza tabia ya kinachotokea ndani.
alimpiga nani Sabi mshahara, yaani milele.
Yani ni wanadamu,
Kinachotokea Africa.
Jamaa sijaanza kusikia kwa live yao.
yani mpira huu bado unaamuliwa na wanadamu.
Yaani yaani
Yani VAR haiamui
Licha ya kwamba kuna vifaa pale vya VAR, kuna wanadamu.
yaani kwa mmoja jamaa vifaa nzima na screen.
exactly. Yani kuna watu kule wanamwambia mwamuzi na wao wanaweza wakawa na mapenzi yao, kile kile kinachoonekana pale, kama jana
Na
Mm.
wakasema bwana, hapa tuweke bao. Kwa hiyo pale VAR inakuwa haina kosa. VAR haina kosa.
nasikia
Wanaoamua kule bado ni, unajua tungeweka robot ndio ingekuwa kitu sahihi zaidi, kwamba moja kwa moja kinajiamua
Mm.
Kama goal line technology.
kama goal line technology ting ting.
Yeah.
Lakini ukiweka watu tena kule wakawasiliana na mwamuzi, wana urafiki au wana jambo lao,
Davido ishapiga na yule ya kwanza.
Mm.
bado watarudi pale pale kuamua kama kile kile cha dhuluma kilichoamuliwa, basi kinarudi kwa vile vile.
Marekani huyo hata vijana
Hapo hapo legendary, watu wapo kwenye chumba kile maalum cha maamuzi ya VAR, wanamwambia mwamuzi uwanjani kwamba labda hilo sio goli au ni goli.
Mm.
Mwamuzi akili yake inatakiwa kufanya nini? Ni kwenda naye kujiridhisha au kusikiliza tu yale maamuzi na kuacha maisha yaendelee?
Kuna situation ambayo mwamuzi pale atasema sio moja kwa moja, ila ukiona mwamuzi amekwenda kule, wanamwambia njoo utazame wewe mwenyewe.
Mm.
Yani sisi tunahisi kama kuna utata hapa, ndio ile unamwona mwamuzi anatoka pale uwanjani anakwenda kuangalia
Mm. Alafu tukio la offside mwamuzi aende kujiridhisha.
tukio la offside, mwamuzi aende kujiridhisha.
Huwa hawajiridhishi. Yes. Ni lines zile zimechorwa kitaalamu zinathibitisha kwamba ni offside ama sio.
Ya zimechorwa vizuri kabisa, ya zile aendi kujiridhisha, anajiridhisha penalty na vitu vinginevyo, red card kama ya Mugalu.
Mm. Wajua kwa nini nimesema tatizo ni VAR? Ukilichambua neno VAR ni video assistant referee. Yule ni mwamuzi ambaye anamsaidia mwamuzi ambaye yuko katikati ya uwanja kwa kutumia video, kwa kutumia teknolojia.
Yeah,
Kama ulivyosema, bado ni binadamu.
bado ni binadamu.
Wewe ukitazama lile tukio unalionaje? Was it very close ama ilikuwa ni clear offside?
Yani ingekuwa VAR haijatumika tungesema wako sahihi, yani ni kidogo sana, lakini sasa ilishatumika na imeletwa kutumika kwa ajili ya kuondoa huo utata wa kidogo sana, ndio maana imechorwa, zimetumika dakika 3 pale kusubiri, tunasubiri wote.
Yeah. Ndio. Mm.
Ingekuwa moja kwa moja hamna VAR tungesema jamani, sawa ile ni offside, lakini kwa macho ya haraka haraka jamani ile. Lakini sasa vitu vimetulizwa. Mwanzoni mimi Ahmed nilikuwa najua labda mkono wakati mwingine unasema sio kiungo ambacho kinatumika kwenye
Mm.
Kufunga goli sahihi.
VAR. Kwa hiyo nikajua kwamba ukikata ule mkono yule Kwame unaweza kukuta hayuko offside, lakini baadaye nikaona hadi bega hadi sehemu ya kichwa imeingia kwa upande wa offside.
Mm. Na sasa hivi imeshuka ni kwenye sleeve, mkono wa t-shirt tuseme, mkono mfupi.
Lakini hata ukikata unaonekana kuanzia usawa huu wote alikuwa kama ameotea.
Mm.
Kwa hiyo kinachoshangaza zaidi, VAR imekuja kutuumbua zaidi, kwa sababu bado tunaendelea kung'ang'ania kile tunachokiamini na wala sio ambacho teknolojia inaamini. Ni bora hata wangeondoa kabisa.
Yeah. Sawa. Nasri, kwa sababu ukirejea kwenye matukio haya kuna vitu vinachanganya.
Yeah.
Tukio la mwisho kabisa kabla ya dakika zile kukamilika zilizoongezwa na mchezo ukawa umekwisha kuelekea kwenye matuta, VAR pia ilihusika kutazama tukio la Shomari Kapombe kama kaushika mpira.
Yeah. Mm.
Si unaelewa?
Yeah.
Kulitokea deflection ambapo wakati ule Shomari Kapombe mikono yake ilikuwa katika natural position, ndicho ambacho ikasababisha sio penalty.
Yeah.
Sio tunaelewana? Kama sio penalty, kwa nini sio kona?
Nashindwa kuelewa, na hata ukiangalia baada ya ile tukio Shomari ni kama alijishtukia na akaanza kupeleka
Yes.
Yes.
mkono kwa nyuma. Hiyo inaashiria kwamba ni kweli mpira ulimgonga kwenye mkono. Sasa kinachokuja kushangaza zaidi, mwamuzi hakuna penalty wala hakuna kona. Ni kitu ambacho kusema kweli ni kitu ambacho
Lakini
Au muda ulikuwa umekwisha?
hakieleweki.
Nasiri Ahmed, mwamuzi si alimaliza mpira.
Alimaliza, lakini ilitakiwa, yes, like, ilitakiwa ile
Baada ya kuwasiliana.
Si tukio latazamwa?
situation ile ilitakiwa ijumuishwe.
Yeah, iamuliwe.
Kama Edo unakumbuka
Au haikuwa na umuhimu pengine kona?
Kama alijiridhisha kwamba sio penati, anaruhusiwa kumaliza mpira muda wote kabla kona haijapigwa wala nini. Ila kama ni penati asingeruhusiwa kumaliza.
Okay.
Si unajua mara nyingi ikitokea penati lazima ile ni adhabu, lazima lile pigo lipigwe ndio mwamuzi amalize mpira.
Mm.
Ila alishajiridhisha kwamba sio penati, ndio maana akamaliza mpira.
Muda umekwenda.
Kwa hiyo pale anaruhusiwa kumaliza
Okay.
kama ameona sio penati.
Ila huwezi ukaona penalty alafu ukamaliza mpira, hiyo haiwezekani.
Ya pili kutoka chini, ya pili kutoka chini.
Nadhani alishajiridhisha kwamba sio penalty, kwa hiyo ndio maana akamaliza mechi.
Kwa hiyo sio double standard hapo. Of course kuna matukio yana umuhimu kuliko mengine, kwa sababu kona pia ina umuhimu wake.
Akona ina umuhimu wake, lakini mwamuzi vile vile anaruhusiwa hata kumaliza kona Ahmed wakati mpira uko hewani. Yaani umepiga ile kona mpira uko juu na ukamaliza.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, lakini kwa ilivyokuwa inaonekana ni kweli Shomari alikuwa anaonekana mpira umegusa kwenye mkono wake, na ndio maana hata yeye mwenyewe kuna namna ya kujishtukia ameuficha hivi mkono. Ndio vitu ambavyo vinaweza kuwa vinashangaza. Unaweza kusema labda waamuzi walikuwa wana mahaba, walikuwa wanataka matokeo yaende kwa upande fulani, lakini kama wangekuwa wanataka hivyo, kwa nini wasingeweka ile penalty ambayo Shomari kabisa inaonekana mpira umeenda kugusa kwenye mkono? Na kusema ukweli kwenye haya maamuzi ni bora referee akosee kwenye situation kama zile, aipe penalty timu ambayo labda penalty ambayo haikustahili. Penalty ukiipa timu fulani penalty sio 100% kwamba ile itaenda kwa goli, lakini unaporuhusu goli ambalo sio goli kwa timu pinzani iweze kunufaika na hilo goli, maana yake ni 100% unainufaisha. Kosea kwenye red card, ipe timu fulani red card, haitahalalisha moja kwa moja kwamba hiyo timu itaenda kushinda. Kosea kwenye penalty, mara kadhaa timu zinakosa penalty, lakini unakoseaje kwenye hatua muhimu kama hizi goli? Yani unakoseaje goli ambalo moja kwa moja hakuna tena hiyo timu ambayo unaiadhibu kuelekea goli haitapata tena nafasi ya kwenda kujitetea wao, na ndio goli ambalo limewaondosha kwenye mashindano Simba.
Mashindano.
Kwa na hata ukiangalia labda dunia nzima mara nyingi situation za VAR na marefari huwa wanakosea tu labda penalty, watakosea kwenye red card, lakini inapokuja situation ya goli la offside, lile ni goli. Hata hiyo timu ambayo unaiadhibu haitapata nafasi ya kujitetea kwenye ile situation. Kwa hiyo ni situation ambayo waamuzi wanatakiwa wawe makini sana, na saa nyingine wanashindwa kuelewa. Wanajadiliana waamuzi zaidi ya watatu, wana angles zote za kamera, wana mistari zaidi ya miwili ambayo wanaiangalia, wana slow mo wanaangalia, alafu bado wanakuja na matokeo yale yale kwamba linastahili kuwa goli. Then sisi watu ambao ni wa kawaida kabisa tunaangalia, tunaona kwamba huyu mtu kazidi kichwa, sijui kazidi bega. Sasa yani inashangaza, ndivyo kama hivyo nasema. Yani basi boronga kwenye red card, boronga kwenye penalty, lakini usiboronge kwenye goli. Hata hiyo timu ambayo unaiadhibu haina nafasi ya kujitetea kwenye goli, tunaushalipa, lakini nipe penalty golini, kuna goalkeeper wangu atakuwa na nafasi ya kujitetea at least.
Sawa. Edo Kumwembe, tukio la red card la Mugalu, was it straight?
Yeah. Ilikuwa ni straight red card ya Mugalu, na kama ambavyo tunashangaa kwenye kwa nini amewapa Orlando bao, walijiridhisha kwa mistari.
Ndio.
Hii hapa alikwenda akarudi akachukua maamuzi sahihi kabisa. Na pale Mugalu alikuwa hawezi kusalimika. Hata kama isingekuwa red card ilistahili kuwa yellow, na ingekuwa ni yellow ya pili.
Ingekuwa kadi ya pili.
Mimi nina mawazo tofauti kidogo, Ambangile, Nasri hapa na wengineo. Kama kanuni huwa zinabadilika badilika. Kwangu mimi Shomari ule mkono ulikuwa ni nje ya mwili wake kiasi.
Yeah, that's
Sawa. Lakini hapa miezi miaka ya katikati ilikuwa ni kwamba kama umepiga kichwa kama alivyopiga mtu wa Orlando, alafu Shomari ameugonga ule mpira kwa mkono, lakini ulikuwa uendi langoni, mwamuzi hatoi penalty. Ila kama ulikuwa unakwenda kuingia au kama ulikuwa unarudishwa kama Tavares juzi, ile penalty ambayo United walipewa, yule mpigaji kichwa wa United alikuwa anarudisha tena ndani kwenye madhara, na ndio maana mwamuzi akatoa penalty.
Langoni. Ndio. Yes.
Lakini kama ule mpira wa kichwa ulikuwa umemgonga Shomari, lakini ulikuwa uendi usawa wa waamuzi walikuwa hawatoi kwa sababu hiyo, kwamba ulikuwa hauna madhara, ule mpira ulikuwa unatoka.
Na ukiangalia ule mpira ulikuwa unatoka.
Na ndio maana hapo nilisema kwamba inawezekana wameangalia hiyo engo kwamba
sasa
Hivi okay. Ngoja niwape scenario nyingine. Imetokea ile deflection ya mkono imesababisha goli.
ni goli.
Ni goli.
yeah, eh?
Yaani
Ni goli.
Ikitokea kama mwamuzi akuweka penalty, atasema play on, ni goli.
mpira yani beki ina maana ni goli.
Lakini atakuwa na chances zote kusema no, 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 weka pale play on.
Lakini kuna
Inawezekana limefungwa goli kwa mkono wa beki kajifunga, ikaangaliwa kwenye VAR likarudiwa kwamba ipigwe penalty isiwe goli.
mara nyingi sana wanatoa advantage kwa timu inayonufaika.
Okay.
Ya, na ndio maana wakati mwingine kunao kwenye box tunasema unaweza ukaugonga mpira ukakugonga hapa mpira wakati mkono uko kwenye natural position. Ukiingia kwenye wavu kama wewe ni mshambuliaji, goli linakataliwa.
Lakini ikiwa umerudi huku kwa mlinzi wako na umemgonga vile, hatuweki penalty. Yaani sijui kama umeelewa hapo Ahmed, eh? Kuna kunufaika kutokana na situation.
Umepata.
Kuna scenario ambayo ameisema Edo hapo, ambayo kwa kanuni za IFAB walishatoa hizo nadharia kwamba uko unaenda on target au vipi, kwa sababu baadhi ya makocha especially barani Ulaya waliwahi kuhoji kwamba kama unatoa hiyo nadharia kwamba mpira ukuwa on target, inabidi na ile nadharia kwamba huyu mchezaji alikuwa in control wa huu mpira, kama je nisingemgusa huu mpira angeuwahi.
Hiyo kwamba kama mpira au
Na kutolea mfano tackling aliyoifanya Happy Jele dhidi ya Bernard.
yeah.
Kwa mfano Happy Jele asingefanya ile tackling na Bernard alivyogusa ule mpira alikuwa anaupata Bernard?
Hapa
Huwezi kujua sasa.
Ehe, uwezi.
Huwezi kusema hapana.
Ehe, kwa hata mpira wewe unavyosema unaenda nje, mwache asiuguse, uache uende nje. Asiuguse, uache uende nje.
Asiuguse uende nje. Kwa hivyo hizo scenario zimeondolewa.
Uache uende nje.
Yeah, zamani ndio zilikuwa zinaangaliwa sana hizo.
Zimeondolewa kwamba ni zinaangaliwa kwamba nilijua utaenda.
Yeah, sawa. Bana, turejee sasa kwenye maneno ya kocha Pablo Martini akizungumza baada ya mchezo. Kwanza amekubali wapinzani walikuwa bora kwa dakika 180, akimaanisha Dar es Salaam na South Africa kule ambapo wamecheza mechi ya pili.
Yeah.
Tukianza na kikosi ambacho kiliingia uwanjani ama kilitajwa kwenda kukabiliana na Orlando, kulikuwa kuna surprise hapa. Kwanza mimi nilishangaa kumuona Israel anaingia alafu Kapombe yuko uwanjani.
Naye yupo.
Alafu kulikuwa kuna mabeki watatu wa katikati.
Watatu.
Sio uelewa? Hapa shughuli ilikuwa ni moja, kwenda kuwazuia Orlando wasiwe na madhara zaidi. Tuanzie hapo.
Mimi labda niongee kwa haraka haraka. It's not about numbers. Ni swala la kuwajibika. Hapa nani ametoka kutuambia Anuari hapa na wote tumeona kuhusu Aishi saves alizofanya. Means jamaa walipata chances. Kwa hiyo mnaweza mkawa na namba kubwa ya watu ambao wanaonekana ni walinzi, lakini wanachukua majukumu, wanaziba nafasi kwa haraka. Kwa mfano kuna timu ambazo tunazijua, hata Mourinho wakati ule yuko na Inter. So alikuwa na kina Milito, Eto'o, Sneijder, sijui wengi sana. Na walikuwa wanapaki basi. Hao wote tuliwataja sio walinzi. Kwa hiyo ni kuna hati ya ulinzi, sio idadi ya wachezaji wa ulinzi. Nadhani Simba ukiangalia kikosi chao kimetengenezwa kama kilikuwa kuna walinzi wengi, lakini walikuwa hawachukui sana majukumu. Na ndio maana Pirates walikuwa wanakutana na nani? Na Aishi. Kwa hiyo namba yao ilikuwa ni kubwa, lakini kwangu mimi ile hati ya ulinzi sana sijaiona, isipokuwa nilichoona kizuri ni kwamba Simba walikuwa wakiwa na mpira wapotezi kwa haraka. Hiko ndio kwangu mimi kilikuwa ni kitu kizuri sana.
Kwa licha ya kuwa na Israel Mwenda, kulikuwepo Shomari Kapombe, Pascal Wawa, Inonga, alikuwepo Joash Onyango, alikuwepo Mohamed Hussein.
Njia bora nani walikuwa wanazipata? Alikuwa
Nazungumza hapo ni walinzi wa ngapi? Sita? Au ni walinzi sita. Alafu una viungo wawili ya wazuiaji, pengine na one holding midfielder na mwingine kiungo mzuiaji.
na Kanuti na nani? Na Jonas
Na wachezaji karibu 9 katika eneo ambalo litakufanya uwe defensive zaidi.
Ahmed, kucheza na back 3 ukiwa na mpira baadaye back 5 ina yani kuna njia zake na ufanye tu kwa mara moja. Simba msimu huu sijui kama wenyewe mtanikumbusha, sikumbuki lini walicheza back 3.
na Berkane.
hawajacheza
Na
Na Berkane.
kwa kuanza kabisa.
Berkane, yes.
Yeah.
Yes.
Na walianza hao watatu.
Yeah.
Alikuwa na Kennedy, alikuwa
Kennedy.
Walikuwa na Kennedy.
Kennedy basi sehemu ya Pascal.
Yeah.
Na uliona hata Berkane jinsi ilivyokuwa, hawakuwa bado solid. Yaani hata dhidi ya Berkane ukipata matokeo mbili, lakini kiukweli Berkane nafasi walizotengeneza tena zilikuwa unaziona ni clean, unaona kabisa hii labda back 3 sio kwa ajili yetu, lazima tutafute utaratibu mwingine. Na jana actually bila mpira Simba walikuwa watano nyuma, wanne katikati, mmoja mbele. Israel alikuwa mbele ya Kapombe, Sako alikuwa mbele ya Zimbwe, na wale Mkude pamoja na Kanuti kwa wote walikuwa katika mstari mmoja katikati, wanne, na nyuma wako watu watano, alibaki tu Mugalu peke yake mbele. Kilichotokea ni kwamba kuna muda Orlando alikuwa anawafanya Simba wanakuwa comfortable kwenye kuzuia, ni kwa sababu Orlando alikuwa tunasema erratic, pasi zao ni kama wanaharakisha sehemu ya ku calm down, ya kutulia, vuta subira. Muda mwingine unapokutana na watu 9 wako nyuma ya mpira, unaambiwa tulia kwanza, pass tu mpira, pass pass mpaka gap zitatokea. Lakini walikuwa wanaharakisha mipira inatoka nje, muda mwingine cross inakuwa kubwa mno. Kwani ikawa kwa Onyango, kwa Wawa, kwa Inonga, kwa easy kudefend ni rahisi.
Kwa sababu hakuwa anaulizwa yale maswali magumu. Lakini kwa nini Aisha alikuwa anafanya save? Mstari wao wa watu wanne na mstari wa watu watano wa nyuma wa Simba, pale katikati kulikuwa na magepu makubwa mno.
Sana, yeah.
Yale magepu dhidi ya beta team, Aisha angefanya save zaidi ya hizi ambazo amezitaja saizi nani ile Anuari. Kwa hiyo wamekutana, yani Orlando ni kwamba walikuwa waulizi maswali magumu. Maswali ambayo Simba walikuwa wanaulizwa Inonga na wote walikuwa.